Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maashara almuslimin, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in wattabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Wa ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu watukufu Waislamu, nataraji sote twasoma swarfa, si ndio? Tulisoma na bado tuendelea kuisoma. Miongoni mwa masala ya swarfa tuna fi'li ambazo zimegawanyika mara mbili. Tuna alfi'lu sahih na tuna alfi'lu almu'tallu. Na hii alfi'lu sahih tuna sahihi ambayo kwamba ni salim, tuna sahihi mudhaaf, tuna sahihi mahmuz. Na ile yenye illa tuna ile ambayo kwamba ni mithal, tuna ile akiwa illa yake iko mwanzo, tuna ile ambayo kwamba ni ajwaf ikiwa illa iko katikati, tuna ile ambayo ni lafifun maqrun ikiwa illa zimekutana, tuna lafifun mafruq ikiwa illa zimeachana. Ndugu zangu, nataka nitoe ujumbe mfupi sana kwa sababu mashekhe waje watuzungumzie. Ujumbe tulionao ni kuwa kama ambavyo hizi fiili, kuna fiili ambazo ni mu'talli, basi na sisi binadamu kuna binadamu ambao kwamba na wao pia ni mu'tallu, ana illa. Na kama ambazo hizi fiili kuna ambayo kwamba illa yake ni mithali, illa yake iko kwanza, na binadamu kuna ambao illa iko wapi? Ile harufu ya illa iko mwanzo. Na kuna wale ambao illa yao iko katikati, kuna wale ambao illa yao iko wapi? Iko mwisho. Na kuna wale ambao illa zao zimepambana, na kuna wale ambao illa zao zimeepukana. Haya yote tunapoyasoma kwenye vitabu, tukiyaleta kwenye maisha yetu, tutayaona kwamba yafanya kazi. Na ndiyo maana kuna kitu wanazuoni wakiita al-iltizamu al-ajwaf. Al-iltizamu al-ajwaf ni mtu tumuone maulidini kwa mfano, lakini hakuswali alfajiri. Manake ni ajwaf, ana illa hapa katikati. Ili mtu awe mtu wa maulidi kamili, ilikuwa kwanza afanye nini? Aswali alfajiri. Lakini kwa sababu hakuswali alfajiri, tumemuona maulidini, hatuwezi kudharau kuwa hakuja maulidini, lakini tutasema kitendo chake ni fi'lun ajwaf. Katikati kina nini? Katikati kina illa. Illa yake nini? Illa ni kwamba hakuswali alfajiri. Tunapomuona mtu ankuja maulidini, lakini yeye na wazazi wake hawazungumzi, kitendo cha kuja maulidini ni kitendo kizuri, ni harufu ambazo kwamba ni nzuri, lakini kwa sababu ameteta na watu wake na amekuja maulidini, tutasema huyu kitendo chake nini? Ni ajwaf, kwa sababu amekuja maulidini, jambo zuri, lakini bado ndani yake kuna nini? Kuna illa. Tunapomuona mtu amekuja maulidini lakini hana uradi, yani mtu anakuja maulidini hana uradi wa alfajiri, hana uradi wa jioni, kitendo cha kuja maulidini ni kizuri, lakini kitendo cha kutokuwa na uradi tutasema huyu ana fi'lun ajwaf. Sasa ndugu zangu, tusizisome tukazia chakule, lau twazileta katika maisha yetu, tutaona ya kwamba baadhi yetu twaishi, twaja maulidini, twafanya mambo mazuri, lakini wa fi nafsi alwaqti sisi ni fi'lun ajwaf. Na ndio ukisoma Qur'ani, ndugu zangu, kumalizia, ukisoma Qur'ani kila ukiona Mwenyezi Mungu akisema innahu la yuhibbu kadha, la yuhibbu kadha, ujue kitendo kile ukikifanya wewe utakuwa una fi'lun ajwaf. Kwa mfano, tukimuona mtu amekuja maulidini, baada ya kutoka yuatembea hivi, atembea kwa kujifakhiri, kwa kujiona, kitendo cha maulidini ni kizuri, lakini ana fi'lun ajwaf, Kwa sababu Mwenyezi Mungu asema wala tusair khaddaka linnasi wala tamshi fil ardi maraha inna Allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur. Mwenyezi Mungu hapendi lakini umefanya. Tutakapomuona mtu ana kibri na ametoka maulidini, tutamwambia innahu la yuhibbu almustakbirin. Tutakapomuona mtu amekuja maulidini kazi yake ni kudhulumu watu, ana fi'lun ajwaf. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kwa sababu mashekhe wana mengi ya kuyazungumza, tukiondoka kwenye maulidi ya leo, tujaribuni katika zile fi'li za swarfa, ima tuwe fi'lun sahih. Tujaribuni tukiondoka tuwe fi'lun sahih, maana yake mambo yetu yote yawe mazuri. Ikishindikana kuwa fi'lun sahih, basi hamna tuwe fi'li ambayo ni mithali, kwa sababu fi'li ambayo ni mithali illa yake huko mwanzo hapa, lakini huko mbele mbele mambo yako ni mazuri. Lakini tutahadharini tuwe fi'lun ajwaf, lakini tutahadharini zaidi kuwa fi'lun mahmu, kuwa fi'lun ambayo kwamba ni lafifun maqrun lafifun mafruq, kwa sababu usiwe na illa mwanzo na mwisho, wewe utaharibikiwa, wala usiwe na illa katikati na mwisho. Jaribu basi hamna, kwa sababu sisi ni watu tufanya makosa. Jaribu angalau illa yako iwe ni hapa mwanzo, na pia usijaribu kuwa fi'lu naqis, kwa sababu hiyo naqis yenyewe impungua, na wewe utakuwa umefanya nini? Umepungua kwa sababu ya yale ambayo kwamba wayafanya. Ndugu zangu watukufu wa Islam, haya tuliyoyazungumza ni kuitengeza barabara kwa Fadhilatul Ustadh Sheikh Muyaka. Kwa hivyo kuna wakati kabisa wa kutosha, sio ukasema labda nataka nizungumze dakika 5. Hapana, zungumza kile ambacho Mwenyezi Mungu atakufungulia, kwa sababu tuna wakati wa kutosha. Wewe utuzungumzie na daktari atuzungumzie na kadhi na yeye atuombee dua au atufanyie lolote. Tafadhal mashkuran wa maajuran.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.